Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, mkombozi wa ulimwengu. Tuombe kabla ya kuendelea na somo. Nakushukuru Yesu tupaye neema hii. Asante kwa ajili ya neema yako. Endelea kutusaidia na kila anayesikia akajengewe mazingira ya neno hilo alilolisikia kuweza kumkuza na kuleta ustawi katika maisha yake ya kiroho na ya kimwili kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tutajifunza leo somo la kwa nini watu hawabarikiwi. Kumekuwa na mijadala mizito, mijadala mingi kila kona ya dunia kuhusu kubarikiwa. Lakini naposema kubarikiwa, nini maana ya kubarikiwa? Kubarikiwa ni hali ya kufanikiwa, kustawi na kadhalika. Katika Kumbukumbu sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9 inaeleza waziwazi mtu akitaka kubarikiwa afanye nini. Yako mambo mengi yametajwa katika lile eneo, lakini nitataja makosa matano ambayo ni kikwazo kwa watu kufanikiwa. Na kosa la kwanza linalosababisha wanalolifanya watu na kusababisha wasibarikiwe ni dhambi. Kumbuka tunajifunza somo la kwa nini watu hawabarikiwi. Jambo la kwanza ni dhambi. Dhambi husababisha watu wasibarikiwe, kwa sababu anayetenda dhambi anatengeneza mazingira ya kuwa adui wa Mungu. Anayetoa baraka ni Mungu. Kwa mujibu wa Yakobo sura ya 4 mstari wa 4 inasema atendaye dhambi anakuwa adui wa Mungu. Sasa kama Mungu ndiye anayetoa baraka, alafu wewe umekuwa adui yake, unategemea kubarikiwa na nani? Unawezaje kutegemea yeye akubariki? Majibu yake ni kwamba huwezi kubarikiwa. Lakini jambo lingine linalosababisha watu wasibarikiwe ni kutokumheshimu Bwana kwa mali zao, kwa mujibu wa Methali sura ya 3 mstari wa 9 inayoelekeza watu wamheshimu Bwana kwa mali zao na kwa malimbuko yao. Sasa katika ile eneo la kumheshimu Bwana kwa mali zetu, hapa ninaongelea habari za zaka, kuwa mwaminifu katika zaka, kutoa sadaka mbalimbali, kuwasaidia maskini na wajane pamoja na yatima. Hayo makundi yote, ukitaka kutengeneza mtandao wa baraka, hakikisha unamheshimu Bwana kwa mali zako. Tunashuhudia watu wengi leo hata makanisani ni wezi, na Mungu anasema katika kitabu cha Malaki sura ile ya 3 ukianza mistari ya 8 kushuka, anasema mtu yoyote ambaye anamwibia zaka hana uhalali wa kupokea baraka, ama asitarajie baraka kutoka kwake. Anachokisema, badala ya baraka mtu huyu atapokea laana. Sasa ni rahisi tu watu kulalamika, kulaumu, mimi sibarikiwi, lakini hawajiulizi maswali ya je, wanamheshimu Bwana kwa mali zao? Je, wanatoa zaka kwa ukamilifu? Sasa kama hutoi zaka, wewe ni mwizi na umelaaniwa, unasubirije hizo baraka? Kwa hivyo watu hawabarikiwi kwa sababu moja, wanatenda dhambi, lakini jambo la pili, hawamheshimu Bwana kwa mali zao, kwa kutokutoa zaka, kuwapa maskini, yatima na wajane. Ukitaka kubarikiwa, toa zaka. Ukitaka kubarikiwa, wasaidie yatima na wajane. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 27, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu ni hii, kwenda kuwasaidia yatima na wajane katika dhiki zao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Unataka baraka, kidhi vigezo vya kukufanya wewe usipokee hizo baraka. Ukitaka baraka, achana na dhambi. Ukitaka baraka, toa zaka, toa sadaka, wasaidie watu wengine, naishi kama Bwana anavyotaka wewe uishi. Baraka hazitakuwa mbali na wewe, baraka hazitakusogelea kwa sababu umekidhi mahitaji au matakwa yanayohitajika hizo baraka kukujiria. Bwana akubariki. Usikose kusubscribe, kushare na kucomment. Shalom, shalom.